Na kumbuka, Mungu anapokupa nafasi, unasimama kwa ajili yako, unasimama kwa ajili ya kusudi ulilolibeba. Hauombi tu kwa ajili yako, unaomba kwa ajili ya kusudi ulilolibeba ndani yako. Na kusudi ulilolibeba ndani yako sio kwa ajili yako peke yako, kwa ajili ya wanaokuzunguka, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya eneo. Shetani anapomshambulia mtu, sisi huwa tunaona anashambuliwa mtu, lakini kimsingi hashambuliwi mtu. Linaloshambuliwa ni kusudi la Mungu lililoko ndani ya huyo mtu. Na ndio maana unaona maandiko yakisema nitampiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Maelekezo mepesi ni yapi? Aliyepigwa sio mchungaji, waliopigwa ni kondoo. Kwa nini? Kwa sababu kondoo anapoanza kutawanyika, maana yake lile kusudi lililokuwa limekusudiwa limeharibika. Sasa anaposema nitampiga mchungaji na kondoo atatawanyika, sio lazima tu awe mchungaji kama mchungaji wetu hapa. Anamaanisha kiongozi, mtu ambaye Mungu amemweka mahali kwa makusudi na kwa wakati, kwa majira na kwenye zamu. Kuna mtu Mungu amemuinua awe mchungaji, lakini ni kwenye eneo la utawala. Kwa hiyo yeye ni kiongozi kwenye hilo eneo la kiutawala, na kwa sababu ndio kusudi la Mungu alilolibeba, Ibilisi akitaka kuharibu matokeo ya huo utawala ndani ya huyu mtu, anaenda anampiga huyu mtu. Lakini kimsingi wale wote waliotakiwa kubenefit na hiyo neema iliyokuweko ndani yake wamefeli wote, wamepotea wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lazima Mungu akupe neema ya kujua umeinuliwa kwa ajili ya kitu gani, umeinuliwa kwa ajili ya nini. Maana siku zote shetani huwa apigi aliyeinuliwa, shetani huwa anapiga matokeo. Ibilisi huwa anaenda anafuatilia matokeo ya huyu mtu kuendelea kusimama, matokeo ya huyu mtu kuendelea kufanikiwa kwenye biashara, matokeo ya huyu mtu kuendelea kufanikiwa kwenye hiyo ofisi, matokeo ya huyu mtu kuendelea kufanikiwa kwenye hiyo familia, matokeo ya huyu mtu kuendelea kufanikiwa kwenye huo ukoo yatakuwa ni yapi? Akishaenda kwenye matokeo akaona huyu mtu anapoendelea kuwa na afya, ndivyo jinsi ambavyo huo ukoo unaendelea kuinuliwa. Anagundua kabisa, kwa hiyo dawa hapa ni kumpiga huyu, maana huyu akishaanguka ukoo mzima umetawanyika. Huyu mtu akishaanguka biashara yote imevurugika. Huyu mtu akishaanguka kanisa limesambaratika. Huyu mtu akishaanguka. Kwa hiyo lazima Mungu akupe neema ya kujua namna ya kupigana vita binafsi na namna ya kupigana vita kutokea kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa. Hayo mambo mawili. Kuna mapambano unapambana, kuna ugumu unakutana nao, kuna vita unapigana kwa sababu ya jinsi ulivyo. Kwa lazima umuombe Mungu ulinzi kwa sababu ya jinsi ulivyo. Kwa hiyo cha kwanza, jifahamu, jitambue, jielewe wewe ni nani. Sio tu mimi ni mwanamke, sio tu mimi ni mwanaume, sio tu mimi ni baba, sio tu mimi ni mama, lakini mimi ni baba wa aina gani? Nimebeba nini? Mimi ni mama wa aina gani? Nimebeba kitu gani? Mimi ni mwanaume wa aina gani? Nimebeba nini kwenye kanisa? Nimebeba nini kwenye familia? Nimebeba nini kwenye ukoo? Nimebeba nini kwenye taifa? Kwa sababu Ibilisi anaposhambulia mtu, anashambulia mtu kutokea kwenye engo ya yeye huyu mtu ni nani. Mbili, kabeba nini? Yesu alishambuliwa kutokea kwenye engo ya nyota. Nyota yake ni nyota ya aina gani? Ni ya kifalme. Huyu ni mfalme wa amani. Lakini engo ya pili, yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Kwa ninapambana kuipiga nyota ya kifalme, lakini ninapambana kuzuia ukombozi. Kwa nikimpiga huyu mapema, nimezuia hiyo neema ya kifalme iliyoko ndani yake, nimezuia huo ukombozi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa unaanza kujikagua, unaanza kujifuatilia, mimi ni nani, nimebeba nini? Na ndio maana tunaona maandiko yakisema kwa kila jambo Kwa kila jambo kuna majira yake. Kuna wakati Ibilisi akishajua kilichoko ndani yako, anafuatilia majira yako, anafuatilia mfumo wako, anafuatilia msimu wako. Ule mfumo ukiharibiwa, wewe huwezi kuoperate. Kwa vita nyingine ambayo huwa tunapigana ni vita ya kimifumo. Hebu sema vita ya kimifumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibilisi anaweza akaenda akapiga mfumo. Kwa mfano, wafanyabiashara watanielewa vizuri. Kinachomfanya mfanyabiashara aendelee kustahimili ni mfumo uliowekwa, uliotengenezwa wa kumsaidia. Ibilisi akitaka kuzuia biashara, anaenda anapiga mfumo. Kwa hiyo kupe mfano mwepesi utakusaidia. Mfumo mmojawapo wa mfanyabiashara ambao ukipigwa anavurugwa, anachanganyikiwa, ni kitu tu kinaitwa TRA. TRA ni mfumo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. TRA wakiamua huyu mtu asiendelee, haendelei. Maana ni mfumo. Na ndio maana Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake. Majira maana yake mfumo, majira maana yake system. Mkulima mfumo wake ni mvua, ni hali ya hewa. Mfumo ukivurugwa, halimi, hapandi, hafanyi kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Mfanyabiashara mfumo wake ni wateja. Wateja wakivurugwa, kila kitu kimevurugwa. Samaki ili aweze kustahimili anahitaji kukaa kwenye mfumo. Wewe haribu mfumo wa samaki wa maisha, uone kama samaki anastahimili. Mfumo unaomsaidia samaki kustahimili ni maji yenye oxygen, sio maji yoyote. Na ndio maana leta maji yenye carbon dioxide, dumbukiza samaki huko ndani, uone kama samaki atasurvive. Hawezi kusurvive. Kwa sio kila maji yanamsaidia samaki kuexist. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ili samaki aweze kusurvive lazima umtengenezee nini? Mfumo. Lazima umtengenezee mfumo. Mfumo ukiharibiwa samaki anakufa, hata kama yuko kwenye mazingira yanayofanana. Sasa nini ninachofafanua ni ile Mhubiri 3:1 anaposema kwa kila jambo kuna majira, kuna majira, kuna majira. Majira maana yake mfumo, majira maana yake system. Kwa Ibilisi wakati mwingine akitaka kukupiga vita, anaenda anapiga vita system, anaenda anapiga vita mfumo. Sasa nimetoa mifano michache ya mfumo, lakini hii mifumo tunayo kila mahali. Kwenye familia kuna mfumo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nini kilimpata Nuhu? Nuhu alipotoka kwenye safina, na kwa sababu ni mwezi wa saba, ni vizuri pia kufahamu hiki kitu kwamba maandiko yanatuonyesha wazi kabisa safina ile ya Nuhu ilitua mwezi wa saba. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ilitua mwezi wa ngapi? Mwezi wa saba. Kwa hiyo safina ya Nuhu ilitua mwezi wa saba na ilikuwa tarehe 17. Na ilikuwa tarehe 17. Ndivyo maandiko yanavyotuonyesha. Jina la Yesu libarikiwe. Hiyo utaiona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8 ule mstari wa 4. Kwa hiyo safina ilitua. Okay. Safina ilipotua, Nuhu anapotoka kwenye safina anahitaji kuendelea kuishi. Anaendeleaje kuishi? Lazima mfumo, tunaenda sawa mtu wa Mungu, mfumo ufanye nini? Uwepo. Nuhu katoka kwenye safina, ni kweli yuko hai, ni kweli ana familia, ni kweli ana wanyama, lakini mfumo umeharibiwa. Mfumo wote umeharibiwa. Hiyo unaiona kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8. Alipogundua mfumo umeharibiwa, Biblia inasema hivi, akajenga madhabahu, akatoa sadaka. Alipojenga madhabahu na kutoa sadaka, Biblia inasema hivi kwenye ile sura ya 8, Mwanzo 8:20, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, Akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sintalaani tena nchi baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Angalia kilichotokea, mtoto wa Mungu. Nuhu amerudishwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna hii kitu lazima ukifahamu. Kuwa hai peke yake haitoshi. Unahitaji kuwa hai na mifumo yako iwe hai. Unahitaji kuwa hai na majira yako yawe hai. Unahitaji kuwa hai na connection zako ziwe hai. Unahitaji kuwa hai na network zako ziwe hai. Unahitaji kuwa hai, systems zako zote ziwe